Habari bwana, kwema?
Salama salama tajiri, karibu.
Basi Tambuu hapa anaongea.
Ah, naam naam.
Vipi ndugu yangu? Eh bana, hapa niko na waandishi wa habari wamenijalia hapa, wanazungumza habari ya Dotto, na wewe ndo mtu ambaye Dotto mara nyingi unamhudumiaga, unamjua. Kwanza umeona haya yanayoendelea kwenye mitandao au hujaona chochote?
Ah, nimesikia sikia tu, nasikia hizo, labda ni matani au ni kwa ukweli kwani.
Sasa wewe ndo unatuthibitishia, wewe ndo Dotto ulimfanyia uchunguzi, nadhani kama miezi miwili juzi alikuja ukamlaza kwenye hospitali yako hiyo check up. Hebu tuambie, ni kweli ana ugonjwa huu, sijui upungufu wa kinga au ilikuwa maradhi gani alikuja nayo juzi ile ukamlaza?
Kikawaida, kisheria, sheria haituruhusu sana kuweka hadharani, unajua majibu ya mteja. Kwa hiyo lakini kwa miezi kadhaa tuliyopita, kama miezi miwili, mwezi mmoja, yani hana shida hiyo.
Kwa ile siku ile miezi miwili ulikuja kumlaza kwa ajili ya nini? Tumeona, unajua kuna video nimepost mimi, alikujaga hapo kamlaza.
Ile ilikuwa ni homa tu, ambapo na ukiangalia katika ule mwezi kulikuwa kuna kama upepo fulani, kama kuna ka upepo, mafua nini, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kulikuwa namsumbua, lakini ilikuwa sio katika vile vipimo ambavyo vilivyofanyika, ukiangalia maambukizi yale hayapo, maambukizi yale hayapo, watu wanaongelea sana.
Na mlimpima mpaka vipimo vikubwa vyote. Basi sawa, mtaa, shukrani daktari. Bwana, dokta akasema ndugu yangu hana shida. Sasa da, litanishuka hili.
Lakini dada anapiga misumari ya moto.
Sasa sisi kumwamini itabidi tumwamini daktari. Hatuwezi kumwamini. Bali bwana, kwema?
Salama salama tajiri, karibu.
Basi Tambuu hapa anaongea.
Ah, naam naam.
Vipi ndugu yangu? Eh bana, hapa niko na waandishi wa habari wamenijalia hapa, wanazungumza habari ya Dotto, na wewe ndo mtu ambaye Dotto mara nyingi unamhudumiaga, unamjua. Kwanza umeona haya yanayoendelea kwenye mitandao au hujaona chochote?
Ah, nimesikia sikia tu, nasikia hizo, labda ni matani au ni kwa ukweli kwani.
Sasa wewe ndo unatuthibitishia, wewe ndo Dotto ulimfanyia uchunguzi, nadhani kama miezi miwili juzi alikuja ukamlaza kwenye hospitali yako hiyo check up. Hebu tuambie, ni kweli ana ugonjwa huu, sijui upungufu wa kinga au ilikuwa maradhi gani alikuja nayo juzi ile ukamlaza?
Kikawaida, kisheria, sheria haituruhusu sana kuweka hadharani, unajua majibu ya mteja. Kwa hiyo lakini kwa miezi kadhaa tuliyopita, kama miezi miwili, mwezi mmoja, yani hana shida hiyo.
Kwa ile siku ile miezi miwili ulikuja kumlaza kwa ajili ya nini? Tumeona, unajua kuna video nimepost mimi, alikujaga hapo kamlaza.
Ile ilikuwa ni homa tu, ambapo na ukiangalia katika ule mwezi kulikuwa kuna kama upepo fulani, kama kuna ka upepo, mafua nini, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kulikuwa namsumbua, lakini ilikuwa sio katika vile vipimo ambavyo vilivyofanyika, ukiangalia maambukizi yale hayapo, maambukizi yale hayapo, watu wanaongelea sana.
Na mlimpima mpaka vipimo vikubwa vyote. Basi sawa, mtaa, shukrani daktari. Bwana, dokta akasema ndugu yangu hana shida. Sasa da, litanishuka hili.
Lakini dada anapiga misumari ya moto.
Sasa sisi kumwamini itabidi tumwamini daktari. Hatuwezi kumwamini.